Uliopita ili kung'amua nani atakayenyakua taji la mwaka huu. Ni mbio ambazo mwaka uliopita kama nilivyokuambia, wa Habeshi ama nchi ya Ethiopia iliweza kunyakua taji upande wa wanaume na pia upande wa wanawake. Wanawake kama unavyoona, yupo pia Edna Kiplagat ili kuweza kusaidiana na wenzake kama kina Gladys Cherono kuweza kunyakua taji hilo. Steven Mukangai, ni mbio ambazo pengine mwaka jana Kenya haikunyakua, lakini mwaka huu ikizingatiwa fomu ya Wakenya ambao iko hivi sasa, bila shaka ni taji ambalo unatarajia Wakenya watanyakua.
Kenya ni nafasi kubwa sana. Unajua mwaka jana ndio wakati ambapo Kenya baada ya kufanya vizuri katika mashindano ya ubingwa wa dunia kulibuka madai kwamba kuna matumizi ya pufya, wakawa wanachunguzwa. Kwa hivyo kisaikolojia, kwa njia moja au nyingine, walikuwa wameathirika. Lakini wakati huu ndio kuna tetesi madai kwamba bado Kenya wanatumia pufya, lakini maandalizi dhani kama itaathiri baadhi ya wanariadha. Na mbio za Boston ni mbio ambazo huwapa Wakenya nafasi kuwatambua wanariadha ambao wanafahamika na kuwa kielezo katika jamii. Kwa mfano ulivyosema, tangu mwaka 1988 ni mwaka ambao labda najua nilikuwepo, lakini huko umezaliwa.
Nane, naam.
Lakini mwangalie mtu kama akina Loroupe, mwangalie mtu kama Ndereba, walifahamika kwa sababu ya hizi mbio. Kwa hivyo ni imani kwamba huu ndio mwaka wa Kenya kufanya vizuri. Ingawa kitengo cha wanaume wakati wake alikuwa mzuri sana Wesley Korir. Lakini kwa sasa muda mwingi kama asilimia 90 yuko siasa. Wajua anajaribu kuangalia vipi atamshinda Kutuny kwenye kurejea katika kiti chake cha ubunge wa Cherangany. Kwa hivyo labda kwamba tuseme kwamba hilo labda tampa nafasi finyo kuwa mshindi wa mashindano haya.
Cherangani, naam.
Lakini amekuwa akisema kwamba mara nyingi yeye huwasukuma wenzake, kuwasukuma tu, wakifika labda mkondo wala salama anajiondoa kuhakikisha kwamba Wakenya